Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa maana nchi yetu ina katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa mamlaka kwa kila aliyepewa mamlaka na katiba hiyo. Kwenye katiba ile wananchi wana mamlaka, lakini vile vile mamlaka hayo wakiyatumia kidemokrasia wanapata viongozi, wanachagua wabunge, na mimi nilichaguliwa mwaka 2020 na wananchi wa jimbo la Ukonga kwa zaidi ya kura 126,000. Lakini wanachagua rais, anaunda serikali na kila mtu amepangiwa majukumu yake. Sasa kwa kuwa swala hili lilikuja bungeni na kanuni ile ya 107 lilikuja kwenye kamati ya kudumu ya pamoja baina ya kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma na kamati ya miundombinu. Kwa mimi nilipata fursa ya kuwa mwenyekiti na mwenzangu wa miundombinu wa kamati ya pamoja, kwa tulifanyia kazi, kwa tuna ufahamu mkubwa sana wa jambo lenyewe. Lakini tarehe 10 mwezi wa 6 liliingia bungeni na kamati yetu ilitoa taarifa na wabunge walijadili na hatimaye liliridhiwa. Na baada ya kuridhiwa, ni wajibu wa serikali kuendelea na michakato mingine ya utendaji kama ilivyoainishwa na katiba, kama the executive pillar of our state. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kurudi jimboni, na nimerudi jimboni. Hata leo nimefanya kikao mchana kwa sababu asubuhi nilikuwa na majukumu jimboni. Lakini kwa kuwa nimeona kuna watu wachache walioamua kwa sababu wanazozijua wao, na labda baadaye huko naweza nikazieleza, kupotosha umma. Lakini wakishapotosha, wapo Watanzania wengi wenye nia njema ambao nao wanasikia wanayoyasema, inawatengenezea taharuki. Kwa kama nilivyosema, sababu yangu ya kwanza, mimi ni mwana CCM, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ninayo ahadi kwamba nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwa kama nina elimu, na nilimsikia mwanasheria mmoja anasema jambo hili linatakiwa kuwa na elimu ya kisheria kulifahamu, nakubaliana na yeye. Nina wajibu pale ninapoona jambo linapotoshwa kutoa mtazamo ambao naamini ni sahihi kwa ajili ya consumption ya Watanzania. Lakini la pili, kama nilivyosema, mimi ni mbunge. Jimbo langu la Ukonga, mtafahamu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 lina wakazi 921,857, na wenyewe wanataka majibu, na mimi nina wajibu wa kutoa maelezo ya kuwapa majibu. Lakini la tatu, kama nilivyosema, mimi ni mwenyekiti wa kamati na jambo hili lilipita kwenye kamati, na katiba yetu inatoa nguvu kwa bunge kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa vile vile nina wajibu wa kutoa ushauri wangu, lakini nina wajibu vile vile wa kusema yale yaliyofanyika bungeni. Lakini sababu ya nne ni upotoshaji. Nimeona upotoshaji unazidi kuwa mkubwa na Watanzania wanahitaji majibu, na pia vile vile ni wajibu wangu kutoa majibu kwa yale ambayo ninayafahamu. Lakini la tano, kutumia fursa hii kuwatahadharisha Watanzania ambao kuna watu wanatumika kwa maslahi ya wanaowajua wao wenyewe kwa jitihada kubwa za kumuondoa kwenye reli Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amekuwa akifanya kazi kubwa ya kujenga uchumi wa taifa letu na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Sasa katika hayo mambo niliyoyasema, kama nilivyoeleza huko nyuma, nimewahi kusema mara mbili mara tatu, kule jimboni kwangu ninasema mara zote. Lakini zamani mwaka 2002 wakati naingia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nilifundishwa kwamba intellectuals wana discuss issues na wa discuss personalities. Na jambo lenyewe hili ni issue. Kwa nitajitahidi sana kujikita sana kwenye issues ambazo zinajadiliwa, na nitapata tabu sana kujikita kwenye personalities unless ni lazimu sana. Na wale wanaotukana, wanaofoka, wanaopiga meza, naamini inaweza ikawa inabeba kile kilichoko nyuma yao, kwamba kuna msukumo mkubwa kuliko lile wanaolisema. Na ukiwasikiliza wengi, nilopata bahati ya kuwasikiliza, mtu anaweza kaongea kwa dakika 15, lakini hakuna sehemu yoyote anafika kuzungumzia yale makubaliano yenyewe, kwa maana ya ile intergovernmental agreement ambayo ndio makubaliano yaliyoingiwa baina ya serikali yetu na serikali ya Dubai. Na wanafanya hivyo kwa maksudi, sababu ziko maneno mengi ambayo unaweza ukazungumza ukatengeneza sintofahamu na kutengeneza taharuki miongoni mwa Watanzania. Na zipo hoja za kisheria ambazo na zenyewe ninasikitishwa sana kwa baadhi ya wanasheria Kuzijadili katika mlengo ambao aidha hawafahamu ama wanafanya kwa makusudi. Kwa mfano, hii IGA iliyoingiwa ambayo naamini Watanzania wote wamepata fursa kuiona, imezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii. IGA ni international agreement na inakuwa governed na Vienna Convention ya mwaka 69 na haiwi governed na sheria ya mikataba sura ya 345 tunayoitumia Tanzania. Sasa naweza kusema nikaonekana nasema vibaya, lakini niseme tu kwamba hilo ni somo la mwaka wa kwanza kwenye mtu yote anayesoma sheria. Sasa huwezi ukachukua the Law of Contract Act ukaja ukajadili mkataba wa kimataifa. Ukisoma Article 2 ya Vienna Convention itakupa definition ya ule mkataba ulioingiwa. Na kwa nini nasema haya? Kwa sababu ndo maana mtu akizungumza anaongelea free consent, anaongelea force majeure, anaongelea vile vipengele vinavyotajwa kuanzia ile section 10, kifungu cha 10 cha sheria ya mikataba ya sura 345 mwaka 2019. Anazungumzia mkataba huu kama vile ni mkataba ulioingiwa kwa sheria za mikataba ambazo ndio wanasheria tunasoma mwaka wa kwanza chuoni. Lakini mkataba huu ni mkataba wa kimataifa under the Vienna Convention 1969, na article 2 ukianza kusoma pale inakupa definition ya mkataba wenyewe. Sasa hapa tulipofika, mi niseme tu kwamba mkataba, makubaliano, agreement, contract, IGA, inawezekana ikawa ni swali liloulizwa sana ama lilojibiwa sana, lakini mwisho wa siku inategemea huyo anayezungumza kwa nia njema ama kwa nia ovu, anataka kujikita kwenye Kiingereza, anataka kujikita kwenye lugha ya sheria, anataka kujikita kwenye tafsiri ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili rahisi, ama anataka kujikita kwenye lugha ya Kiingereza cha sheria kwenda kwenye lugha ya Kiswahili cha sheria. Lakini mwisho wa siku ukijadili mambo yote hayo, maana yake utarudi pale pale kwamba IGA hii Intergovernmental Agreement iliyoingiwa baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Tanzania na serikali ya Dubai, the Emirate of Dubai, ni mkataba ama makubaliano ambayo yanalenga kujenga msingi wa kisheria wa masuala yote yatayoenda kwenye uendelezaji wa bandari. Utarudi pale pale kwamba hii ni hatua ya kwanza na zipo hatua nyingine. Ipo hatua ya host government agreement ambayo hakuna mtu anataka kuizungumza. Ipo hatua ya concession agreement ambazo ndio project agreement ambayo hakuna niliyemsikia anazungumza. Wanajikita hapa hapa mwanzo na wanatengeneza hofu za kule mbele, na ndio maana nasema kwa sababu wanazozijua wao. Sasa yako maswali mengine ya kisheria. Is Dubai a country? Je, Dubai ni nchi? Is UAE a country? Nimemsikia mwanasheria mmoja leo anasema UAE ni United Arab Emirate, ni umoja wa falme za Kiarabu, na Dubai ni moja kati ya hizo falme saba. Sasa unapozungumzia falme unazungumzia mfumo wa uongozi tofauti na mfumo ulio kwenye mataifa yanayojiendesha kidemokrasia kama Tanzania. Na ndio maana Dubai imeweza kuingia mkataba na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mpango wa uendelezaji wa bandari ambao ninasema ni hatua ya kwanza, bado kuna hatua nyingine za host government agreement, lakini kuna hatua ya concession agreement ambayo mpaka sasa sijaona wanaotaka kuizungumzia kwa sababu wanajikita hapa awali na wanahama kwenye IGA yenyewe, wanaenda kwenye hoja za kimtaani za kutengeneza hofu kwa sababu wanazozijua wao wenyewe. Na ndio maana hata anayesoma article 123 ama ibara 123 ya katiba ya UAE ya mwaka 61 anaishia pale kwenye neighboring state, hasemi region. Sababu unaposema neighboring state wataka kutengeneza hoja kwamba Dubai inaruhusiwa kuingia mikataba kwa ile ibara ya 123 ya katiba yao na nchi ama mataifa jirani. Hauzungumzii neighboring regions. Unapozungumzia region ama ukanda, unaachaje kuisema Tanzania? Lakini unapozungumzia masuala ya lugha iliyotumika ama sheria zilizotumika, unapozungumzia English law, nitakurudisha kwenye article 2 ya Vienna Convention inayoelezea jinsi mikataba baina ya nchi na nchi itakavyoingiwa na inavyoelezea jinsi mikataba hiyo itakavyoendeshwa na pale inapotokea kutafuta tafsiri, Ni sheria zipi zitatumika? Na ndio maana kuna mtu anazungumzia kule mwisho kabisa wa ile IGA, kuna eneo ambalo Mheshimiwa Rais anatoa nguvu za kisheria kwa Waziri Profesa Makame Mnyaa Mbarawa na anabeza kitendo kile, wakati kitendo kile kinatajwa na Vienna Convention, inataja wazi jinsi ya kuingia ile mikataba. Ndio maana kuna mtu anashangaa kwa nini hakuna force majeure kwenye mkataba huu. Hakuna force majeure kwa sababu mkataba huu umeingiwa as per the Vienna Convention, haujaingiwa kwa sheria ya mikataba ya Tanzania. Sasa tunasema hapo napata tabu ya wanasheria wanaosema maneno hayo, kama wanasema kwa kukosa ufahamu au wanasema kwa namna ya nia ovu ama nia ya makusudi ya kupotosha. Sasa nikubaliane ama niombe tukubaliane jambo moja kwamba Kiswahili kimetindikiwa maneno, na ndio maana kuna maeneo yanazungumziwa privatization. Privatization ukidefine Kiswahili inakuwa ni ubinafsishaji, na ubinafsishaji maana yake sahihi ni kuhamisha umiliki kutoka kwenye umiliki wa umma kwenda kwenye umiliki wa sekta binafsi. Na nchi yetu imewahi kufanya ubinafsishaji kwenye maeneo mengi, ingawa yako maeneo yanatajwa na watu wanachagua maeneo ya kutaja ambayo wanaamini labda hayakuwa na faida kwenye ubinafsishaji. Lakini lazima ujue wakati serikali ya awamu ya tatu chini ya Mzee Benjamin William Mkapa inaingia madarakani, lazima ufahamu kwamba ilikuta mashirika ya umma kwenye sura gani mpaka ikafikia kuja na sera ya ubinafsishaji. Ipo kampuni ya bia TBL imebinafsishwa, nyie wote ni mashahidi. Wakati mwingine tunafanya kwenye ukumbi huu sheria ya mlipa kodi mkubwa. Leo inaajiri Watanzania wengi, leo inatoa bidhaa, leo inanunua shairi kwa wakulima, na leo inalipa kodi kubwa. Tulikutana nadhani tarehe 17 Juni pale Mlimani City, labda wengine mlikuwepo. Serikali ilikuja pale na alikuja Mheshimiwa Rais kupokea gawio toka benki ya NMB. NMB, National Microfinance Bank, ilibinafsishwa mwaka 2004, na katika kubinafsishwa kulikuwa na kelele nyingi. Bodi ya NMB iligoma, Mzee Mkapa alilazimika kuivunja. Leo benki iliyokuwa mwaka 2009 inatoa gawio la shilingi bilioni 4, leo mwaka 2023 imetoa gawio la shilingi bilioni 45.5. Lakini imelipa kodi. NMB ni moja kati ya walipa kodi wakubwa, imelipa kodi ya shilingi bilioni 453. Imeajiri Watanzania zaidi ya 2800, na CEO NMB Ruth Zaipuna ni Mtanzania. Ina matawi zaidi ya 280 nchi nzima na inatusaidia wote hapa kwenye shughuli za kibenki. Mifano ipo mingi. Swali linakuja, je, bandari inabinafsishwa? Does the government has an intention to privatize the port? Jibu ni hapana. Jibu ni no. Hakuna mpango wowote wa kubinafsisha bandari. Wala ile IGA ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria watamfanyia boarding pass, watachukua mzigo wake, watauweka stika, wataupakia kwenye ndege, watasafisha ndege, watashusha abiria, watashusha mizigo. Swali linakuja, je, pale uwanja wa ndege masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na nani? Yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Maana tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko. Masuala ya usalama yapo. Je, pale uwanja wa ndege kodi ya forodha inakusanywa na nani? Inakusanywa na TRA. Wako pale uwanja wa ndege. Na mimi nimesema ni mwenyekiti wa mashirika ya umma yako 298.
Mamlaka ya viwanja vya ndege ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Mamlaka ya bandari Tanzania ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Reli ya SGR TRC ni moja kati ya shirika tunalosimamia. Ikihitajika, kama tutaazimia hapa, mimi niko tayari kutengeneza ziara ya waandishi wa habari. Twende maeneo yote hayo tukaone kazi zinavyofanyika. Kwa pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuna concession agreement ya handling na makampuni niliyoyataja. Kinachoenda kufanyika bandarini ni sawasawa na hicho, kwamba leo pale kuna passenger terminal. Mnaijua mnaoenda Zanzibar, mnajua nchi hii leo wakija watalii na zile cruise ship, mnajua wanashukia wapi? Wanashukia kule kwenye gati ya magari kule bandarini, sio kwenye gati ya abiria, kwa sababu hakuna gati ya abiria ya kisasa ya kuweza kushusha watalii. Kwa hiyo ukiangalia watalii hawapo nchini, watalii wa visiwa, watalii wa bahari hawafiki. Kwa nini hawafiki? Kwa sababu bandari haina uwezo wa kuwa na gati ya kuweza kushusha. Utaenda kuna gati pale ya jahazi, kuna roro ile ambayo inatumia magari, roll on, roll off. Kuna gati namba 1 mpaka namba 4. Kuna gati namba 5 mpaka namba 7. Kusoma appendix 1 ya IGA ile inaelezea maeneo haya ndiyo maeneo yataangaliwa. Lakini ukisoma IGA yenyewe kwenye ibara ya 5 inaeleza wazi yataangaliwaje, inafafanua vizuri kabisa. Ndio maana wote wanaofanya press, wote wanaotoa clip zao hawazungumzii IGA wala hawasomi ibara hata moja. Ibara ya 5 inaelezea huyu bwana akitaka kufanya jambo lolote atawasilisha proposal, na ile proposal itajadiliwa, ndio itafikia sasa kwenye ile mikataba nayo isema. Kwa hiyo pale bandarini ikifikia, maana ukisoma ile 5 5 4 inawezekana wasikubaliane. Wanasema itaisha lini? Inasema itaisha 12 months ama upon termination. Inawezekana mazungumzo yao ya ile proposal na ile michoro isipite kufika mwisho. Maana yake hawatakuwa hawajaelewana na maana yake hawatokuja kufanya hizo kazi. Lakini kwa nini tuwaze kutokuelewana? Tunatoa wapi hiyo mantiki? Sasa hoja inakuja, ikitokea wameelewana kama nilivyosema, wata sign concession agreement. Concession agreement ndio itakuja, na ukisoma sheria itayotumika kwa concession agreement ni sheria za Tanzania, no the Law of Contract Act sura ya 345 itapokuja kutokea. Itaeleza muda, itaeleza gharama na itaeleza faida kutokana na yale mapungufu ambayo tunayaona kwenye bandari. Swala la ulinzi na usalama, maana mtu anasema silaha zitapita, magendo yatapita. Swala la ulinzi na usalama halipo kwenye uendeshaji. Swala la ulinzi na usalama lipo kwenye sheria za nchi. Pale bandarini, kwa wale ambao hawafahamu, ule ni mkoa maalum wa kipolisi. Una RPC pale bandarini. Ni mkoa maalum wa usalama, kuna RSO pale bandarini. Lipo jeshi la Navy. Kila jambo lina utaratibu wake. Na ndio maana ukisoma faida zitazopatikana, wako wengine kwa bahati mbaya wanakosea kusema zile trilioni 7 zinazokusanywa sasa zinakusanywa na TPA. Hapana. Zile trilioni 7.7 zinazokusanywa kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023 ni mapato ya forodha yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini yale mapato yanakusanywa baada ya mzigo kufika bandarini. Kwa mzigo ukichelewa, mapato yanachelewa. Mzigo ukitoka taratibu, mapato yanapatikana taratibu. Kwa masuala yote ya maforodha yataendelea kufanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni efficiency ambayo nitaizungumzia hivi punde. Na usimamizi wa bandari utabaki pale pale chini ya sheria sura ya 17 ya mwaka 2004 ambayo inatoa mamlaka ya usimamizi wa bandari zote nchini kwetu kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Tanzania Port Authority. Sasa kuna mtu mwingine nimemsikia anasema ilani ya uchaguzi imesomwa juzi kwenye mkutano wa NEC, ukurasa wa 92 ibara ya 59, anasema ukiisoma ile ilani, na mimi ninayo hapa. Hivi katibu wangu kuletea ilani, hebu tafutie ile ilani. Sasa kuna ilani na document moja imeachwa kwenye gari. Ukisoma ilani ya uchaguzi inaeleza wazi kwenye ule ukurasa wa 92 mambo ambayo yatafanyika kwenye bandari. Lakini wanasheria wanafahamu, na mimi ninachoshangazwa sana ni wanasheria wanaopotosha. Hakuna document inayosomwa kwa sentensi moja. Ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ukiisoma ibara ya 9b 3 ya Kirumi na ibara ya 14 inaeleza kwamba serikali ya CCM, maana ilani hiyo tumeombea kura, ikiingia madarakani itashirikiana na sekta binafsi, itaboresha uwekezaji, uwekezaji wa ndani, uwekezaji wa nje, na katika kufanya hili ni kutekeleza ilani ya uchaguzi.
Labda kwa kifupi, maana haya yamesemwa sana, nisemee kwa nini serikali imefika wakati kutafuta operator mwenye uwezo. Kwa sababu pamoja na mengi na makubwa yaliyofanyika kwenye bandari, lakini yapo mapungufu ambayo yameendelea kuwepo. Na nitasema machache. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, nadhani huko baadaye mtaambiwa hata bandari mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya kukusanya mapato, lakini bado hayatoshi. Leo wale wakazi wa Dar es Salaam mnaopita barabara ya Barack Obama pale Ocean Road, mnaopita barabara ya Ture pale Coco Beach, mtakuta kuna meli zimesimama kule baharini. Msizani zinasimama kwa kupenda. Meli zile zinasimama kwa kitu kinachoitwa kusubiri kuingia nangani. Meli zikija Tanzania zinasubiri kuanzia siku 5, siku 10 mpaka siku 11 kusubiri kuweka nanga na kushusha shehena. Kwa leo mfanyabiashara yeyote wa nchi tunazohudumia, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, akiwa nchi za mbali anataka kuleta mzigo wake Kongo, akikuta mtu wa shipping akamuuliza, nataka kupeleka mzigo Kongo, nikipita bandari ya Dar es Salaam itachukua muda gani? Atamjibu kwamba naweza kuambia siku za kutoka Uchina ama kutoka Jebel Ali Dubai mpaka Dar es Salaam, lakini siku za kuingia bandarini siwezi kukutabiria kwa sababu inategemea na foleni. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila siku moja wanaosubiri pale wanalipa demurrage charges ambao ni kati ya dola 25,000 mpaka dola 35,000, milioni 60 mpaka milioni 90, ambazo gharama hiyo analipa msafirishaji na ataingiza kwenye gharama zake na itaingia kwa mlaji. Kwa kama ni mzigo unaoliwa Tanzania na vitu vingi tunaagiza, maana yake itakuwa Mtanzania wa kawaida ndo atalipa gharama ile ya mzigo kuchelewa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.